Ili tuweze kufahamu historia fupi ya msikiti huu na miongoni mwa changamoto ambazo walizipata mpaka kukamilisha msikiti mzuri wa namna hii. Yaani shekhe, huu msikiti hii ni kama mbingu kabisa shekhe. Msikiti mzuri kweli kweli.
Watu mara nyingi wakija kusali kutana nao njiani wanasema bwana, tunaenda kusali ule msikiti wenye mawingu bwana. Wengine wanasema hivyo, wengine wanasema tunaenda kusali Maka ndogo. Wanapaita hivyo watu. Kila mmoja ana namna yake, lakini mashallah kiukweli msikiti ni msikiti mzuri. Mimi wakati unajengwa nipo hapa, lakini mpaka hivi bado sijauzoea. Kwa sababu kila hatua moja baada nyingine nipo na kuwepo, lakini mpaka hivi bado sijauzoea.
Hatua zake zilikuwaje za mwanzo?
Hatua za mwanzo zilikuwa ngumu. Zilikuwa ngumu na kama unavyoona project ni kubwa ambayo ilihitaji pesa nyingi. Alhamdulillah, kampuni ya Jambo, kampuni ya Jambo, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape hifadhi hawa watu, wamefanya kazi kubwa ikiongozwa na Salum Khamis. Huyu ndio top mwenyewe, ndio kiongozi mkuu, ndio alisimamia hapa kila kitu kuanzia foundation na majengo yote. Na pesa nyingi shekhe imetoka kwa sababu hesabu ya haraka haraka mpaka hatua iliyopo ni 5 billion point Bilioni 5 point B 5 point
Bilioni 5. B milioni 500.
Yes. Hivyo Bilioni 5 na kadhaa.
Bilioni 5. Lakini na hiyo bilioni 5 sio kwamba bado imemaliza msikiti, bado matengenezo yanaendelea.
Matengenezo yanaendelea na upande wa msikiti wanamalizia kule nyuma, kisha baada ya hapa nguvu zitaelekezwa kwenye majengo kule ambayo yatakuwa ni kwa ajili ya watoto ambao hali zao zitakuwa duni, sababu miongoni mwa vitu ambavyo vitafanyika hapa ni pamoja na kuweka kituo cha watoto ambao hali zao zitakuwa duni. Lengo kubwa waishi maisha mazuri, pia vile vile wapate elimu, watadhaminiwa, watasimamiwa elimu yao ya dini pamoja na elimu ya mazingira. Chakula watapata hapa hapa na watakuwa wanakaa hapa wale ambao watakuwa hawana mahala pazuri pa kukaa, na walimu wao watakuwa wanaishi hapa, kwa sababu kuna nyumba pia za walimu zipo, na wao pia vile vile nyumba zao za kulala zipo, sehemu ya chakula, madarasa kwa ajili ya kusoma pia. Kwa hiyo matarajio ni hayo, na ndio maana nimesema kwamba hii ina maana gharama itakuwa ni kubwa zaidi, kama utakavyoona kwamba majengo kule bado hajakamilika. Lakini licha na hayo, kuna mahala pia, kuna jengo moja kwa mbele pale kwa ajili ya labda kama mtu anataka kufungisha ndoa ama kuoa tuseme, baada ya kusali humu msikitini, tukitoka tunaingia mule, ndoa inafungwa kama kuna dua. Lakini pia vile vile labda kama kuna mtu kuna msiba ameona tukusanyike mahala kwa ajili ya dua, tunakusanyika tunafanya dua basi. Lakini pia vile vile mwisho kabisa kuna jengo ambalo litakuwa ni kwa ajili ya afya, hospitali, na lengo na madhumuni ni kufanya hospitali iwe hospitali ambayo itasimamia vitu vingi vikubwa, kwa maana maradhi mengi na madaktari wawe bingwa wajuzi.
Kidogo hayo mambo nilitamani tukiwa tunazunguka tunaangalia tutayaona vizuri. Umezungumza kwamba maksadi na makusudio ya projekti hii sio msikiti peke yake.
Ndio.
Kwamba kuna watu pia watakuja kukaa maeneo haya, si ndio? Hivi ili mpaka ili wazo la kuja kujenga msikiti hapa ni lenu wakazi wa msikiti huu au ni yeye mwenyewe tajiri alikusudia kufanya jambo hili?
Ni yeye mwenyewe aliweka nia ya kufanya jambo hili, na naamini kwamba nia yake ilikuwa ni njema, ndio maana ameweza kufanikiwa. Na alipoweka nia alifikisha kwa viongozi wenzake na halikupingwa kwa sababu ni jambo zuri. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia msikiti tunaita sisi kwa mji wetu ni ndio icon ya mji wa Shinyanga. Ehe.
Ina minara mirefu.
Na minara mirefu mashallah, utaiona, watazamaji wataiona na sehemu kadhaa zingine wataziona.
Sheikh, tumezoea matajiri wengi wanapokuwa wanajenga, aidha wanafanya wakfu Labda kwa mzazi wake au familia yake. Lakini vile vile pia tumezoea kuona baada ya kujenga huwa anakuja na ile kwamba jina langu, jina la msikiti nataka liwe hili. Kwa sababu gani? Aidha jina la dada yake au mama yake, yani katika familia yao. Na umetaja hao watu wa jambo pia na wenyewe wana asili asili kama ya Waarabu.
Naam.
Kwa sababu mimi na siwafahamu sana ila nawasikia sikia.
Ndio.
Na kawaida ya watu wengi wa Waarabu unaona wanakuaga na kanuni hiyo. Umeona kama sisi Mwanza pale kuna Masjid Abeid, lakini ukiangalia ile Abeid ni jina la mwenye msikiti.
Ndio.
Lakini kuna msikiti inaitwa Masjid Mariam. Yaani ukisikia ile jina unajua kabisa hili jina ni la muhusika moja kwa moja wa mtu aliyofanya jambo hili. Kwani imekaaje?
Huu msikiti unaitwa Masjid Salam. Assalamu ismun min asma'illah. Kwanza assalamu ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo kuna baadhi ya watu pia huitwa Abdussalam, kwa sababu kisheria haifai mtu kumuita jina la Allah moja kwa moja ila litanguliwe na Abdu. Mfano huwezi kumuita mtu Ar-Rahman au Ar-Rahim, ndio maana unakuta Abdurrahman au Abdurrahim. Kwa hivyo kuna Abdussalam. Kwa hilo kwanza hili jina ni katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, japo kifamilia wapo baadhi ya watu wanaitwa Abdussalam katika familia yao.
Nachouliza ni maanake ni katika makusudio ya jina ni katika familia au yeye Sheikh alitoa jina kwa mapenzi yake binafsi nje kabisa na familia?
Hilo sifahamu kwa sababu sikuwahi kumuuliza, sikuwahi kumsikia, lakini ilikuja kutoka tu jina la msikiti huu ni Assalam Masjid au Masjid Salam, hivyo hivyo yani.
Ni siri ya mhusika. Shukrani sana, tufunge ili tuweze kuzunguka kidogo. Tutatuambia wewe kama tunaanzia ndani au tunaanzia nje. Shekhe katika neno ambalo tunaondoka nalo anasema tawadha lillah, shekhe anaelekea rafa Allah, yeyote mwenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakupandisha daraja. Hilo ndilo ondoke nalo wewe kama mpenzi wa Al-Burhan Online TV. Endelea kuungana nasi kwa sababu hivi sasa tunafanya ziara fupi ili tuweze kufahamu vizuri. Na alhamdulillah kwa sababu tumempata mwenyeji na ndio mwenye eneo lake, Allah atatuhifadhi inshallah. Sisi na Al-Burhan Online TV, endelea kututazama vile vile, usiache kusubscribe na kulike na kuandika komenti yako hapo chini. Asante. Tuweze kufanya ziara. Tuweze kufanya ziara. Mandhari ya msikiti wetu ni kama yalivyo. Msikiti ni mkubwa. Sheikh, umesema wanakaa watu wangapi humo?
Huu msikiti Sheikh, watu 2000 ndio wanaingia humu, wanaenea.
Watu 2000. Watu 2000.
Watu 2000. Ni msikiti mkubwa.
Na nadhani mnaona mandhari yalivyo, na Sheikh anaonyesha. Hii ni mbingu hii. Mbingu ya kutengeneza hii. Tumezoea kuona mbingu iko nje huku, lakini huku ndani ipo. Sasa sijui hizi ni bodi, sijui ni nini.
Hizi ni bodi Sheikh, zime material yake ndio haya ambazo zimetoka Uturuki.
Ah, ni bodi hii.
Uturuki. Na kwa kifupi, pamoja na yote yaliyofanyika, ramani hapa kwanza imekuja watu wa Abu Dhabi.
Abu Dhabi.
Ehe, ndio
Ah, ndo maana mimi nilikuwa nashangaa haya mandhari yalivyokaa ndani.
na mara nyingi misikiti kama hii labda unaiona Arabuni, Qatar, Abu Dhabi huko, ya muundo huu.
Sawa sawa.
Walikuja watu wa Abu Dhabi wakamaliza kuandaa ramani yao, kisha baada ya hapo wakaja Waturuki kwa ajili ya kufanya ujenzi.
Shi design hii ya kuweka hizi speaker hii.
Ndio.
Na yenyewe hii ni fundi alikuja na wazo hili, kwa sababu tumezoea labda wangefunga moja kule nyingine kule.
Kwa pembeni. Hii waliamua, walitoa ushauri wao kwamba zifungwe hapa, zifungwe kwenye mnara ambapo sauti itakuwa inasambaa sehemu zote. Na labda nikwambie hizi spika pamoja na vifaa vyake vyote, na kutoka hapa mpaka kwa kina mama, kwa sababu upande wa pili upande wa kina mama tunasali wanawake kule, ni kwenye 120 milioni.
Tutafika. Hizi tu speaker.
Spika pamoja na vifaa vyake ndani utaviona.
Yaani complete two set.
Yeah, set yote.
Sio msikiti una nguzo moja tu.
Kuna nguzo moja. Yes, design hii ni nguzo moja.
Design ya fundi mwenyewe.
Ni ya fundi mwenyewe.
Na haina shaka yoyote.
Na hakuna shaka kabisa.
Ah, na ila hii nguzo imara sana hii.
Madhubuti. Ni imara kwa sababu yani asilimia kubwa hapa ni zege ndio imetawala kabisa.
Nondo zile kubwa.
Na Ndio bodi zikaja juu.
Kwa hiyo umesema hii seti ya hizi amplifier, microphone na hizi speaker zake
Ni zaidi ya milioni 120 na 20.
milioni 120. Zimenunuliwa wapi?
Ni special order kutoka China.
Ah, zimetoka China.
Hii ni special order kama unavyoona.
Sheikh, hiki ni kigae?
Hii ni bodi.
Ah.
Hii ni bodi.
Ah, ndo hii.
Hii ni bodi na hizi ni podium.
Ah, podium. Sawa sawa.
Ambao ndio imekuja pamoja na speaker
Na zile ambao seti yake ni milioni 100, milioni 100, milioni 120.
120 na 20. Tukiingia humu ndani ambako ndo kuna vifaa vyenyewe kwa ajili ya sauti.
Ah. Vifaa vyenyewe ndio hivi.
Vifaa vyenyewe ndio hivi shekhe, kama unavyoona hii ni complete
Kati imekuja kutoka China.
kutoka China.
Kwa hiyo milioni 100 jumla na usafiri au
Pamoja na usafiri. Kwa sababu yenyewe kama yenyewe milioni 80 na sasa usafiri pamoja na ushuru ndio unafika kwenye 100 na
She, hapa msikiti una kamera?
tuna bado kwa sasa, lakini tunafunga.
Ila mna mpango wa kuweka kamera kwa sababu naona uwaya wa internet huu.
Tuna mpango wa kufunga.
Allahu Akbar, mazingira ni mazuri, msikiti uko kisasa.
Mpango mazuri.
Kwa hiyo Sheikh, hiki chumba cha nini hiki?
Huku bado hatujajua, lakini tunatarajia kutakuwa kuna ofisi humu. Humu kuna vyumba kama vitatu kwenda ndani huku.
Huku huku kunaendelea huku. Tuje huku, tuje huku tutazame. Tuje huku tutazame. Vyumba vitatu. Kwa hiyo Sheikh ndio itakuwepo ofisi yako huku.
Kuna ofisi, labda store kule kwa baadhi ya vitu au maktaba. Hatujawa rasmi, lakini hapa ni rasmi itakuwa ni ofisi. Hapa kishakamilika itakuwa ni ofisi ambaye ya imamu, na kule labda itakuwa kama maktaba ama store hivyo.
Ndio. Store. Kikubwa.
Pakishakamilika, yes, ni kikubwa,
Ah, kumbe msikiti juu ni parefu.
ni parefu. Huu ni mnara wa nyuma,
Ah, ni mnara wa nyuma.
huu ni ule mnara wa nyuma ambao tutauona vizuri kwa nje.
Kwa nje. Sawa sawa. Tunaendelea kukagua mazingira ya msikiti wetu huu Masjid Salami Shinyanga. Najua kuna wengi wanatamani kujua kwa sababu ni mkubwa. Kwa nini tumetembelea na tunaendelea kuzunguka kwenye msikiti huu? Tumeambiwa hii ndio icon ya Shinyanga, si ndio Sheikh?
Naam, naam, hakika.
Icon ya Shinyanga hii. Kwa hizo zote hizi huenda zitakuwa
Hapa pia mnara wa nyuma, lakini pia unaweza kufanya kama ofisi au sehemu yoyote, lakini hapa kuna mpango wa kuweka mlango ili khatibu akija anaingia hapa, anapita katika mlango ule anahutubu.
Ah, hapo ukitokeza hivi unatokeza nje.
Naam, ukitoka hapa ni nje.
Sawa sawa. Huku ndani mtu anaweza kuishi kabisa. Ikawa kama nyumba ya Mtume kutoka.
Kabisa. Unaingia msikitini.
Bi Aisha anamchungulia tu. Allahu Akbar. Huu msikiti unakula watu 2000.
Naam.
2000. Sheikh Bashir kujaa kabisa mpaka nje.
Kwenye mwezi wa Ramadhani katika sala za Ijumaa watu walikuwa wanakosa nafasi.
Hata leo walikuwa wengi sana Sheikh.
Watu walikuwa wengi leo pia, lakini sala ya Idi walikuwa wengi zaidi ya watu 4,000.
Hata leo.
Kwa hivyo walijaa humu na wakajaa nje, hilo eneo la nje lote.
Na.
Na tulichukua tahadhari sisi tukaweka matenti yale.
Kwa hizi Sheikh, na hizi air condition hizi
Zipo 6 pamoja na hizo feni za maji zenyewe zipo 4.
ziko 6. Na zenyewe zimetokea humo humo zenyewe.
Ya waliagiza, sasa sijui walizitoa wapi.
Hizi milango hizi Sheikh ni za nini hizi?
Hii milango kwa sasa wanaweka baadhi ya vifaa vya mafundi kwa sababu si ujenzi bado unaendelea kama kawaida humo, si unaona?
Ah. Huku bado tu anafanyia hifadhi.
Ina maana kazi yake rasmi haijajulikana. Yes, bado haijajulikana.
Ah, kweli lazima uwe na hili. Bila hili huwezi kufanya usafi hili.
Hiyo ni ya uva kwa ajili ya usafi.
Huwezi kufagia humu.
Ufagii shekhe, inapita uva hiyo inawashwa basi.
Hatuwezi kutumia hela kubwa kiasi hicho alafu tukananili.
Ni kweli.
Mashekhe mko vizuri? Inshallah. Shekhe, hii milango na yenyewe designiwa humu humu
Hii milango imedesainiwa Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kuna wataalamu wa haya mambo.
Wapo shekhe.
Ah.
Milango hii Dar es Salaam imedesainiwa ikaletwa ikawa imefungwa hapa.
Ah. Na mara
Kama unavyoona ujenzi bado unaendelea. Hii ni tarazo ambayo bado haijakamilika. Haijakamilika hii tarazo.
Waislamu, kama msikiti huu tuna marekebisho haya madogo madogo na ni mzuri namna hii, unadhani baada ya kukamilika moja kwa moja, kama sasa hivi ni mzuri kiasi hiki, design hivi ni mzuri kiasi hiki, je, baada ya kukamilika inakuwaje?
Wanakuwaje ndugu zanguni? Hem, tuambizane. Andika chini hapo kwenye comment, tutajibu comment zako. Tutazijibu vizuri. Kwa hiyo shekhe, hapa nabidi sasa tutoke nje kwanza tuone hii view, afu ndo tuendelee.
View ya nje.
Nilikuwa naomba tu kameramani wangu akasogee kule kwa nyuma. Shekhe, watu 4,000.
Watu 4,000 humu Sheikh. Watu 4,000.
Na hii shekhe.
Humu ni maandalizi ya sehemu ya kuweka viatu. Bado hapajakamilika. Hapa viatu vitakuwa vinawekwa hapa. Kutakuwa kuna namba, mtu anapewa namba, anaweka viatu, akirudisha ile namba, na ili kwa sababu ya kudhibiti, kuna baadhi ya wizi watu wanakuja ambao hawana nia njema, wanakuja kuchukua viatu vya watu.
Wizi. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii ni sehemu kwa ajili hiyo.
Ya ndala. Sawa sawa. Kwa hiyo huku ndo tunaanza nje kuna view yetu.
Hii ni view ya nje sasa.
Kwa hiyo na kweli ila hii kweli hata namna kuingiaji wa msikitini ni kama misikiti ya wenzetu wa Omani huko Addis Ababa huko.
Naam, naam. Kama tulivyosema design ya ramani tuseme ni watu wa Abu Dhabi ndio walikuja kufanya designing hii.
Kwa hiyo shekhe humu katikati ya minara huku ni empty kabisa.
Mule ndani ni empty. Ila kuna vyuma ambavyo vimepandishwa mpaka juu, kisha zikawekwa hizo silicone board.
Hamna wazo baadaye mnaweza kukuta hapa mnaweka lifti, tunaweka vyumba hata vizuri.
Hapana, hapana, haipo kwa ajili hiyo.
Eneo la msikiti inaishia hapa kwa nje.
Linaishia mule kwenye hizo nani hizo.
Zile za barabara kabisa hapa.
Yeah, ndio linaishia kule. Na huku linakwenda mpaka kule mwisho
Kwa hiyo yote hii ni view ya msikiti.
ya eneo la msikiti.
View ya eneo la msikiti. Sawa sawa. Na wakati mwingine hapa watu walikuja kuja kuswali mpaka hapa.
Kiufupi parking hazitoshi wakati wa sala.
Hii ni kwa ajili ya parking za magari.
Parking hazitoshi. Hii ni parking. Isipokuwa watu wakijaa, kuna ile eneo la nje la nje ya msikiti kwa ndani, lakini ya fence ndio huwa wanaweza wakaswali pale kama wakijaa ndani.
Wakafanyia ibada. Sawa sawa. Kwa hiyo turudi ndani.
Turudi ndani, pitia hata hapa.
Turudi ndani ili tuendelee kupaona mandhari ilivyo nzuri. Mazingira ni mazuri, garden ipo.
Garden ipo, shehe, inaandaliwa.
Uwezi unafikiri huko misikiti ya wenzetu.
Mafundi hao.
Wanaendelea kupambana.
Mafundi wanaendelea kama nilivyosema, ujenzi unaendelea. Kwa maana hiyo gharama itaongezeka tu.
Humu shekhe huwa wanaruhusiwa watu huwa kukaa. Au kwa sababu ni asili wataalibu.
Itaharibika, na kwa sababu ndio tumeanza garden haina muda mrefu.
Mafundi bado wanaendelea kupambana.
Wanaendelea kama tunavyoona, kazi inaendelea.
Fundi kwema? Na nyie mmepiga ibada? Sawa.
Baus. Salama hali.
Waalaikum salam Sheikh. Kama tunavyoona mafundi bado wapo, wanaendelea kupambana ili wahakikishe jambo linakuwa liko vizuri kweli kweli. Sheikh, kule ni vyoo.
Vyoo kule kwa ajili ya kina mama, sababu sehemu yao ya kusalia ni hii hapa.
Humu ndani ndo wanaswalia kina mama.
Sehemu yao kuswalia
Huku ndo wanaswalia kina mama. Ni maeneo ambayo ni mazuri, hata uwezi kunanili kweli kweli. Salamu alaikum. Alhamdulillah, vipi hali? Ndio ndio. Kwa hiyo Sheikh, gharama ni jumla na hizi ambazo
ni pamoja na hizi ambazo zipo huku.
sawa sawa. Kaeni tu, hamna shida, hamna shida.
Kaini
Hamna shida kabisa. Na huyu Sheikh humu anakaa watu wangapi?
humu hapana, ni 300.
500. Hawafiki. 300. Kwa kina.
Lakini ratiba zilizopo watakuja kufanya kuongeza kwa sababu hawaenei, maana mara nyingi wanakuwa wanasalia nje
Na kina mama, kina takwimu kina mama huwa ni wengi.
wengi, kina mama wengi.
Japo wengi hawafanyi ibada lakini wao
Lakini hasa siku za Ijumaa wanaingia wengi.
wengi.
Kwa hiyo humu hapa nafasi inakuwa ndogo.
Sawa sawa. Mazingira mazuri kweli kweli.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo huku ni vyoo.
Huku ni vyoo.
Bidi hizi ni mwazime tu na nyili wangu anichukulie huko vizuri. Au kuna viatu huko?
Humu vipo. Lakini hii sehemu pia unaweza kupita bila viatu.
Haina shida. Kwa hapa ni eneo ambalo mtu ametoka uani ana ndio ndio.
Mtu akitoka uani anakuja ananawa na sabuni ipo kama hivyo kawaida.
Watu wengi huwa wanadhani msikiti unakuwa ni mzuri, lakini vyoo vinakuwa vimetuangusha, lakini alhamdulillah kwenye msikiti huu waweza kujikuta umepiga rakaa huku huku.
Hivi vyoo viko safi, viko safi, pako safi hapa bana.
Pako safi kabisa.
Kila kipindi yani akiingia mtu kujiandaa kidhi haja, akitoka mfanya usafi anaingia kuhakikisha kama kuna chochote anasafisha.
Kwa hiyo mfanya usafi ameajiliwa kabisa.
Iwapo kina mama, sio mmoja, wengi, haiwezekani.
Wengi. Hawezi kusafisha mtu mmoja hapa. Huwezi. Kwa hiyo hapa pia wanashikia udhu.
Sehemu ukitoka hamamu anaingia hapa,
Sheikh, njoo uoneshe bana mabomba yao yalivyo haya. Mabomba ni yaku. Ukifanya hivi baada ya muda inajifunga lenyewe.
unatawadha, inajifunga yenyewe.
Kwa hiyo hapa ndio desturi yake ilivyo.
Inajifunga hiyo, itajifunga yenyewe.
Unaweza ukaogopa ukiwa mgeni, unasema ile bomba vipi?
Imeharibu bomba.
Nimeharibu bomba. Hata mimi Sheikh mara ya kwanza nimefika hapa.
Mirefu ya mbele ni hiyo huku, hii ya nyuma tuliingia mpaka huku kwa chini kuna chumba.
Kwa hiyo vile vyumba ndio vilikuwa hivi.
Ya hivyo.
Sawa sawa. Na ile nanili ni kioo kile. Ile imepigwa juu au ni kama bodi?
Bodi zote, bodi hizo zote silicon body.
Ila matilio yake
Matilio Uturuki na guarantee hapa ni miaka 20.
jamani, mpaka sasa hivi ni bilioni, so milioni, ni bilioni 5
Ni miaka 20. Bilioni 5 na point.
na point zimeshatumika na ukarabati unaendelea.
Na ujenzi bado unaendelea.
Alhamdulillah, huyu mtu wa jambo Allah muhifadhi.
Lea.
Huko tutamalizia, tumalize huko kabisa. Eneo la vyoo kule vya kina baba, huku tutakuwa ni eneo la mwisho, tunatoka kabisa. Sheikh, hapa na mtu una swali?
Hapa una swali Sheikh.
Una swali kweli kweli hapa.
Hapa una swali hapa, kila siku asubuhi maji, wafanyakazi wapo, usafi.
Na hapa ni rahisi.
Ni sahihi.
Yaani mashekhe kwenye masala ya vyoo pia hamjatuangusha.
Kabisa.
Vyoo ni vizuri kweli kweli, kisasa.
Vizuri mashallah kabisa.
Ramani imetoka
Abu Dhabi Sheikh.
kabisa. Pazuri kweli kweli. Pazuri. Na bomba ni nyingi.
Bomba ni nyingi Sheikh. Hapa hamna foleni tena kwamba mtu anasubiriwa amalize kutawadha.
Nyingi sana. Hamna foleni. Na huku kuna changamoto ya maji.
Hapana. Tu changamoto ikitokea maji labda ya Shuwasa, kuna kisima kipo
Kipo ambacho kiko moja kwa moja.
moja kwa moja, na maana ni kubadilisha tu ule mfumo basi. Hivi pia ni vyoo vyote hivi vingi, hamna foleni hapa Sheikh.
Vingi kweli kweli. Waweza kusema shekhe huko Omani. Shekhe sisi wenyewe tumekili kwamba hii ni icon.
Kabisa ya mji wa Shinyanga.
Hii ni icon ya mji wa Shinyanga.
Kabisa.
Kwa hiyo kote ni nyuma huku.
Ni nyuma upande wa nyuma.
Shekhe, nakuchukuaga muda gani huku hujafika maeneo huku nyuma huku? Au kwa sababu wewe ndio mwenyewe?
Kwa sababu ujenzi unaendelea Sheikh, mimi wanafuatilia kuangalia watu mafundi wamefikia wapi, labda kuna nini unaosikiliza, kuna changamoto gani ambazo wanazipata, basi unafikishia wahusika wenyewe kabisa na wanazitatua.
Sawa sawa. Jamani, hiyo tumeshuka alhamdulillah katika ziara yetu ambayo tumefanikiwa kufika mkoani Shinyanga. Tunatamani tunaendelea kukagua haya maeneo. Hatuko kwa ajili ya kukagua kwamba sisi ni wakaguzi, lakini tupo kwa sababu ya kujifunza, na wale ambao wako kule wasituone sisi Waislamu ni wanyonge wakaamini kwamba sisi tunaswali popote, na sisi tunaweza, na tuna watu ambao wanaweza kutufanyia maajabu kama huyu bwana wa jambo, Allah muhifadhi. Na sisi tunaamini kwenye dini, kiasi alichokitoa kwa ajili ya jambo hili amesharudisha na mpaka ameshasahau, ndio maana bado anaendelea kutoa. Wewe mwenzangu ambaye hatuna, tutoe unachoweza, toa kwa ajili ya Allah. Na nimesali hapa Sheikh, hatujachangishwa, tumemaliza. Mpaka mimi mwenyewe nimetaka kuuliza mbona michango hamna, wakati tumejua michango ni katika dini, sio kwamba mchango ni katika eti mazingira ya msikiti hivi na hivi. Mchango ni katika dini. Kumbe hapa bana, wenyewe wamejitosheleza sana. Kwa hiyo Sheikh, tulikuwa tunaomba sisi tufike tu kule ni ambapo zile nyumba za walimu ambako kule
Ufupi tu imeongezeka na uongozi kwa ufupi tu wa maeneo kama haya, hata na sehemu zingine yanahitaji uvumilivu.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kabagire.
Kabagile. Hivi Kabagile ni kabila gani?
Kabila Waya.
Kumbe wewe ni mwenzangu. Waguma.
Naguma.
Kumbe tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Mambo hali ikoje? Mnapambana?
Tunapambana, unaona tunafunga funga bodi hapa. Mimi ni fundi bodi, tunapendezesha msikiti wa Jambo.
Alafu fundi kavaa blandi ni jambo.
Naam.
Brand, yeah.
Na alhamdulillah umeona mafundi, yani unajua ukijenga sehemu nzuri haukondi, unakuwa unanenepa. Ndio maana fundi kidogo yuko vizuri. Ananizidi mimi mtu wa media. Wakati yeye ni mtu wa kazi magumu magumu.
Yaani alhamdulillah, mapokezi ya watu wa Shinyanga kweli ni wakarimu, na shekhe ametupokea. Tumezoea kuona mashekhe ambao wanamiliki misikiti mikubwa kama hii waenda yani kama mtu anakuwa na msikiti mdogo, lakini unapotaka kumtembelea anakuwa na masheria mengi mengi, mara sijui nipe muda hivi na hivi. Shinyanga kidogo tumekuta ni tofauti. Tumepiga simu asubuhi, shekhe ametupokea vizuri na moja kwa moja tukaruhusiwa kufika kwenye jambo hili. Kwa hiyo shekhe, ulituambia hivi hizi ni nyumba
Hizi madrasa, madarasa haya kwa ajili ya watoto, na humu kuna ofisi za walimu, alafu kuna sehemu ya chakula. Hii sehemu ya kantini, sehemu hii ni sehemu ya chakula hii hapa.
Kantini kwa ajili ya wanafunzi na walimu wao.
Hao watakaokuwa wanaishi hapa, yes. Watakuwa na chakula
Kwa hiyo vyote hivi ni vyumba kwa sababu hiyo.
hivi vyumba kwa ajili ya kulala wao.
Sawa sawa.
Upande wa watoto wadogo wa kike, watoto wadogo wa kiume, patron na mama matron wao wa kuwasimamia.
Hayo ni ya watoto wadogo.
Sio wakubwa, wale watoto ambao wanakuwa hawajainukia sana.
Sawa sawa.
Alafu hizi ndio nyumba za walimu.
Wanakuwa ni walezi wale watoto.
Na watakuwa naishi hapa hapa, watakuwa nakaa hapa hapa.
Sawa sawa.
Kwa hivyo
Na wana mazingira yao huku pametulia kwelikweli.
kila kitu wanajitegemea.
Habari wa salam.
Usalama. Upe shehe.
Alhamdulillah. Na wewe ni fundi?
Huyu alitaka kuwa shehe. Sasa tukamwambia asome Suratul Fatiha, akaiharibu haribu tukamtoa.
Kwa akatoka kwenye ushie.
Kwa hivyo hizi nyumba hapa ni familia mbili zinakaa. Hii sehemu inajitegemea na kule panajitegemea, na huku sehemu inajitegemea na kule panajitegemea. Manake ni vyumba viwili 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 na sehemu ya chakula, jiko na nini.
Sawa sawa.
Kwa hivyo hapa familia nne zinaweza zikakaa.
Wanakaa.
Yeah.
Huyu mlango wake huu, huu mlango wake huu, huyu huu, huyu huu.
Na huyu huku
Kwamba chumba sebule na ni self.
ni selfu ndani kwa ndani, Sheikh.
Da. Sasa Alburhan Online TV tunaendelea kutoa pongezi za dhati kwa mkurugenzi wetu Alburhan Online TV kwa kuendelea kuishi na watu vizuri, kwa sababu kila tunapofika tunapata takrima kwa namna ambavyo Sheikh umewekeza wema wako. Lakini vile vile tunamshukuru Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Kabeke kwa ukaribu wake yeye na watu wa Shinyanga, na tunatambua Sheikh huwa anakuja mara nyingi, na alhamdulillah huyu Sheikh ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mara nyingi tunakutana naye kwenye hadhara, kwa hiyo ule wema bado unaendelea, ndio maana tunavyokutana nao huku na watu wa Shinyanga bana, mimi nimewapenda sana. Alburhan Online TV, na tunaendelea bado, au Sheikh tumemaliza huku tunarudi kule.
Hapa labda kwa hii view tuchukue hii.
Hivi ile kule view kule ni nini kule?
Hii ndio ile ndio jengo ambalo huko tunaita seble, yani sehemu ambapo mtu akiwa na msiba au harusi tunakutana humo, kama ndoa inafungwa na mpunga cheo unachapwa kama upo.
Au harusi? Kameramani wangu huyu bado hajaoa huyo. Kwa bidi aje aoe Shinyanga.
Sitamtafutia, wachumba wapo wengi na mahari zetu sio kubwa.
Tutamwambia bosi.
Na mahari zetu
Kwa kule kwa ni kwa ajili ya jambo hilo. Njia iko huku au ni kule?
naam
Njia ya kuingia kule.
ipo kule.
Mpaka nje kabisa kule.
Njia ya kuingia eneo hilo ipo nyuma ya jengo.
Tutapita tu tuka nanili.
Inshallah.
Kwa
Hizi gari kwa ajili ya kuna uchafu ulikuwepo hapa, yani yale mabaki yalikuwa na huku.
ya vitu vyote yalikuwa na huko huku.
Kwa hivyo hizi gari zimekuja kwa ajili ya kubeba na kupeleka sehemu husika.
Sawa. Sawa sawa. Kwa
Hili ndio jengo kwa ajili ya nani?
ya msiba au walimatul kharus au nikah zinafanyikia hapa.
Ya msiba au kama kuna harusi hivyo.
Na huku mnaweza kubeba watu wangapi?
Umu makadirio mu watu 800 hivi.
800.
800.
Ni watu wengi sana.
Watu wengi ndio.
Mafundi kwema? Mko vizuri? Sawa. Mheshimiwa, tusalimiane
Madaktari wanakuwemo humu, sema hivi kichumba cha daktari hapa, mtu anakaa anasubiri aitwe akasikilizwe.
Madaktari, maabara, reception.
Aitwe akasikilizwe, daktari anakuwemo mule.
Sawa.
Basi.
Kumbe humu kuna huduma pia ya afya pia.
Naam.
Shembaka kuna ngazi huku.
Huko kuna ngazi, kuna sehemu ya kila chumba kina choo. Kila chumba kina choo.
Kina choo. Na hivi ni vyumba kwa ajili ya hiyo ya hospitali?
Hivyo hivyo hospitali. Yaani hili eneo lote hili ni hospitali, eneo lote.
La hospitali.
Na si chini tu bali mpaka juu.
Hadi juu.
Palivyo chini hivi vyumba vyote. Ujumbe kwa mwana Mwanza, watu wa Mwanza tuseme, ujumbe kwa watu wa Mwanza Na shekhe wetu wa mkoa, kwanza mi binafsi nimefurahi, na hasa mkurugenzi wa Al-Burhan Online TV. Mi binafsi nilipokea simu yao asubuhi, mashallah. Kwanza hata kabla sijajua ni nani alinipigia, moja kwa moja nafsi yangu ikawa iko safi kabisa, tukaonana nao. Kwa hivyo kiufupi mimi nimefurahi sana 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 sana, na niwaambie watazamaji wote waendelee kuifuatilia chaneli hii ya Al-Burhan Online TV, kwani kuna mengi ambayo watapata kujifunza na inaweza kuwa ni mwongozo pia mzuri katika maisha yao. Ujumbe mwingine kwa Sheikh Hassan, Sheikh wa mkoa wa Mwanza, namuomba aendelee na harakati zake ambazo anazoendelea nazo, lakini atambue kwamba vikwazo huwa vikosekani. Hakuna jambo la kheri lisilo na vikwazo, hakuna jambo la kheri lisilo na mabonde. Atakutana na mabonde, atakutana na vikwazo. Kifupi, fasbir sabran jamila, subira iliyo njema ndio itakayotusaidia sisi katika kuhakikisha tunaongoza harakati zetu katika dini yetu. Ndio ujumbe wangu kwa siku ya leo.